Afya ni sehemu kubwa sana, hata hatuwezi maliza. Hata mi bado najifundisha, ingawaje nimekaa katika hii kwa muda mrefu, but bado najifundisha. Tumefundishwa na mwalimu mambo makubwa ambaye tutaendelesha tu, tunarudi nyuma, tunaenda mbele, tunarudi nyuma, tunaenda mbele. Leo ningetaka tujifundishe kitu ambayo inaitwa appetite. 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 Kwanza tusome kitabu ambaye ni Proverbs 23 verse 1. Proverbs 23 verse 1. Tusome haraka.
23 verse 1 inasema utakapoketi kwa chakula
Utakapoketi kwa chakula
pamoja na mtawala,
pamoja na mtawala,
muangalie sana yeye aliye mbele yako.
uangalie sana yeye aliye mbele yako.
Mstari wa pili inasema tena ujitie kisu kooni
Tena ujitie kisu kooni
kama ukiwa mlafi.
kama ukiwa mlafi.
Usivitamani vyakula vyake vya anasa,
Usivitamani vyakula vyake vya hanasa,
kwa maana ni vyakula vya hila,
kwa maana ni vyakula vya hila.
vya hila. Mstari wa 4 inasema
Tuachie hapo. Nafikiri nimepata pointi yangu hapo, kwamba utakapoketi kwenye meza na wafalme, utakapoketi kwenye meza ya kifalme, fanya nini? Tia kisu wapi?
kooni.
Kooni. Tia kisu kooni. That is appetite. Control your appetite. Kwa maana pale mezani umewekewa nini? Chakula cha kifalme.
Hiyo kwa Kiingereza inasema, "And put a knife to thy throat if thou be a man given to appetite."
Ehe. Yes. Hapo kwa Kiingereza imeweka appetite hapo. Tia kisu kooni. Kwa sababu chakula kile si chakula cha reform, yani ni chakula tu takataka ya ulimwengu. So tunaambia watu kwamba utakapoketi pale, masherehe ambayo tunatarajia yako hapa mbele, nyumbani umeenda sherehe, umekaribishwa, weka kisu kwenye kocha, kwa maana kisu itazuia hiyo kitu haitapita. That is appetite, control of the appetite, self control. Na hiyo ndio imemaliza watu wengi. Watu wengi hawana self control. Mtu anapita hapa town, kwanza shetani ni mjanja. Kuna vitu vingine inaitwa flavors. Hii building, next building ni Naivas. Utakapopita hapo kuna harufu smart inatokea hapo. Kwa maana wanaunda mikate, wanaunda keki. So watu wenye hawajatia kooni kisu, hiyo kitu itawasumbua mpaka wataingia ndani ya supermarket kwenda kuchukua ile keki, wale harufu ilikuwa hapo nje. Kuna watu wengi hawawezi pita kwenye hoteli iko. Pia hoteli kuna flavors wameweka, ukipita nje unasikia kana kwamba wanakaranga, na watu wengi watashindwa kupita hata kama alikuwa amefunga. Hiyo anashawishika, anafanya nini? Anaingia. That is a lack control of appetite, self control. Na tunaambiwa katika roho ya unabii, tutakapokosa kukua self, kutia kisu kooni, tutaanguka na hatutasikiza hata mambo ya Mungu. Hata tukisomewa hatutasikiza. Kwa sababu gani? We are not, we don't have self control. So hivyo ndio nilikuwa nataka tujifundishe jioni hii kwamba lazima tukuwe na self control. Hata watu wengine wameshindwa kufanya reform ya chakula kwa sababu they can't control. Mtu akiona tu na macho hivi, anasema tu mimi kweli sitaweza.
Watu wengi wameniambia hivyo, sitaweza. Why? Lazima utie kooni kisu. Nisomee kitabu ambayo inaitwa CD 55.3. CD 55.3. Nisomee haraka haraka.
55.3 nasema, and the minister should decline this well-meant but unwise hospitality. Ndio.
Endelea, labda iko mbele.
Haya. Naendelea kusema.
Nataka penye inasema we cannot be successful in spiritual things until they be temperate in all things. Tafutia mimi hiyo statement. God will not give the spirit to those who knew about to eat and doesn't do it. Kwamba hatuwezi pata roho wa Mungu kama tulijua yale ambayo tulistahili kukula na hatukukula. We cannot discern spiritual things mpaka tutakapokuwa temperate, tutakapo control our appetites, tutakapotia kisu kooni, ndiposa tuweze kuelewa mambo ya Mungu. Hakika huwezi elewa. Umepata? Anapoendelea kutafuta, tuendelee kujifundisha. Tunaona katika Danieli wale vijana watatu. Kulikuwa na vijana wengi walitolewa Juda. Haikukuwa tu hao the four. They were so many. Kwa maana the whole community ya Israel walitolewa wakapelekwa wapi? Babylon. So kulikuwa na watoto wengine, kulikuwa na wazazi, kulikuwa na wamama na wababa. But king akasema kwamba mnichagulie wale vijana barubaru ili ni wa train ili waweze kufanya kazi katika kingdom yake. Among the vijana ambao walichaguliwa were the four boys: Danieli, Mishaeli, Anania na Azaria. Those were the original names ambayo ilikuwa yao. Hii names zingine ambayo walienda kubandikwa kina Daniel,
Shadrach, Meshach,
Shadrach, Meshach, hiyo ni majina ya Kibabeli na ilikuwa inaashiria miungu za huko. Walienda wakabadilishiwa majina. But their original names was Danieli, Anania, Azaria, Mishaeli.
Belteshazzar, Azariah, Belteshazzar.
Those were the original names. So these boys were only 17 years. Kuna mtu ako na 17 years hapa? Hakuna, mshapita. They were only 17 years. Walipochukuliwa pale, because kwao walikuwa wamesomeshwa kuhusu afya. Wamama kuna kanisani tuko tofauti. Kuna watu ambao wameshika afya na wengine hawajashika. All of them, they came from Israel. They came from Judah. But kuna ile familia ambayo walikuwa wamezingatia health reform. Those boys wakachukuliwa wakapelekwa kwa king. We know the story. Daniel 1. Kufika huko hawakuogopa, and they were only 17 years. Je, tumetrain watoto wetu wenye wanaweza simama mahali? Wakasema sisi hatuwezi. Walitia kooni nini? Kisu. Na king alisema muwape walile mapochopocho ya kifalme. Nyama, kulikuwa mpaka na pombe, divai. Wale wengine wakaenda kukunywa na kukula. Hawa the four wakasema no. Na wakaomba. Of course walikuwa wameomba Mungu. Wakaenda kuomba ule mkubwa wao ambao walipewa. Wakamwambia tafadhali tusaidie tukule chakula cha kwetu. Sisi huwa hatukuli hii chakula. Na tunataka tu tujaribu kwa siku moja. Yule kwa neema ya Mungu ule mkubwa wao akakubaliana na wao. Na akawapeleka wakaenda kukula chakula chao. Ambayo ilikuwa nini na nini?
Maji na mtama.
Maji na mkate. Only water na mkate. Hizo vitu ni nini? Are they not natural remedies? Are they not food ambayo inatoka kwa shamba?
Tayari, lakini tunapata kwamba walipomaliza siku 10, what happened? Walionekana wamemetameta zaidi kuliko wale ambao walikula nyama. By the way, do you know nyama, maziwa na nyama, maziwa na sukari ina degenerate our bodies. Badala itufanye tukue mzuri. Ukiona mtu mwenye anatumia hizo vitu, hata ukimwona kwa uso, you can distinguish between somebody who is using natural food na yule ambaye anatumia hii chakula ya kawaida hii yenye tumekatazwa. You can distinguish vizuri sana, hata kwa uso peke yake vinako. Mtu amekauka, sukari inakukausha, maziwa inakukausha, pamoja na nyama inakukausha hakika. So wale walipotoka walikuwa na metameta, mangozi zao zilifanana watoto wadogo, mpaka ule mkubwa wao akashangaa juu ya mtama na nini na maji. So ndio tuwaambie kwamba kukula health food ni kitu cha maana sana sana. Umepata mtumishi?
Nipatikane, nipatikane.
Imepotea? Enda 50. Nafikiri niko hapo kwa 50. See, or you can search for me, search.
Haya, nisaidie, nisaidie.
Search what? Search tu, uta search lakini statement iko hivi.
Nisaidie.
Success, to be successful, spiritual things, sijui tutaweka wapi, until they be temperate in all things. God will not give the spirit to those who know what to eat and doesn't do it. Nafikiri hata ikipotea that statement si imeeleweka? Imeeleweka. Labda ni so mpaka tuweke nini on appetite. Tusipoweka tutashindwa, na hatutaweka tu kwa uwezo wetu. Si kuna watu wengi wamejaribu kuachana na kitu fulani imekuwa ngumu. Unless we invite Christ in us. Namwambia Mungu kweli nataka kufanya kazi yako. Na hata ukisoma roho ya unabii kuna penye inasema you can't do the work of God. Huwezi kama hujareform all reformations, huwezi fanya kazi ya Mungu. Ina cloud, unaona hiyo chakula inaenda ku cloud, inaweka kutu katika akili yako. Ukitaka kusoma hivi, usingizi inakuja unalala. Ukitaka kusoma, your mind is not there. But to have a sharp mind. Wakati utakuwa na sharp mind wakati uta reform. Soma T E T E T alafu E 150.2.
Temperance.
Na tutakapo fanya reform kwa mambo, it is an exercise tunafanya saa hii. Masiku magumu, times, hard times are ahead of us. Siku ambayo ni ngumu sana ziko mbele yetu. Tusipo practice saa hii kujifundisha reform, self control, appetite control, hatutawezana na mambo ambayo yanakuja hapa mbele. It is better we practice now, ili tutakapokutana na mambo tukue tuko acquainted. Hata njaa haitutishi, si ndio? Njaa haitutishi. Hata tukikutana hakuna chakula, si we shall survive. We shall drink only water. Na ukikutana na mtama unatafuna, siku imeenda. Wimbi, siku imeenda. Because there will be scarcity of food. Na kama umejifundisha kukula kama mfalme, will you survive? You will not survive. So the meaning ya kufanya self control wakati huu, it is for the preparation of tomorrow. Umepata?
Nasema, why many will fall? We want our sisters who are now injuring themselves by wrong habit to put them away and come to the front and be workers in reform. The reason why many of us will fall in the time of trouble is because of our laxity, intemperance, and indulgence of appetite.
Yes. Reason ambaye itatufanya tuanguke hapa mbele ni kwa sababu gani? Of indulgence of appetite. That's the only reason. Hatutawezana. It will be very hard. Hata saa hii ukitoa mtu mwenye anakula vizuri na umwambie leo hakuna hiyo chakula, sitakuwa vita. Na hiyo mtu mtaweza kosana vibaya sana. So tunaambiwa kwamba in the time of trouble we will fall because of laxity, intemperate eating and intemperate eating. We shall fall. So let us practice now so that we may not fall hapo mbele. Saa zingine watu wanafikirianga ni rahisi. Sio rahisi. Mambo ambayo yako mbele si rahisi. You can imagine saa hiyo yuko kwako, yale masufuria na masahani umewacha kwako. Food in your store is mwacha. You have only one cloth. Kama hukujizoesha maisha magumu, hautasurvive. Let us kujinyima kwa sasa ili tuweze kukua used to wakati shida itakapotokea. And we are self control ama we are doing it for Christ. Si ati tunajifanyia, tunafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kupeleka injili ya Mungu mbele, kwa ajili ya kutangaza injili ya Kristo. Unafikiri watu ambao wanakula, unafikiri watapeleka injili? Hawatapeleka. If that is not their priority. Priority yao ni kutafuta chakula mingi, kuona kwamba wako na kuku wengi wa kuwachinja kila siku. But priority ya Mkristo ambaye amejinyima ni kuondoka kupeleka injili. With the little food that you have, you can go somewhere and preach. We have to sacrifice for Christ. Nisomee Wakorinto wa kwanza 9:25. 1 Corinthians 9:25.
Inasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Soma kwa Kiingereza.
Nasema, and every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible one.
Nataka kuchukulia mfano wa mkimbiaji. Mkimbiaji anapokimbia, do you know wakimbiaji hawakulangi kila kitu? Do you know? Wakimbiaji wamepimiwa chakula ya kukula. Why? Because wana strive kufanya nini? Kukimbia. Wana strive kukimbia. Anapokula fua, unaona hata wengi wakiwacha ukimbiaji, unaona mtu anakuja ananona. Have you seen that? Mtu alikuanga tu hivi, lakini akiwacha anakuja ananona. Why? Ile chakula ambayo alikuwa hakuli ndio sasa ndio mwili inaku. That is it. So for us, we are striving. We know we are going somewhere. We are striving. Lazima tujinyime kama mtu mwenye ana strive kupata taji. Hata sisi let us strive kupata taji ya uzima wa milele. Na uzima huu wa milele tutaupata kwa jinsi gani? Kwa kujinyima, kwa kutunza mambo ambayo inaitwa appetite. Kujinyima. Unaweza kuwa uko na njaa, chakula yenye imewekwa mezani si yako. Unaweza jizuia, unasema no, I cannot defile myself. That's what the boys say. These 3, 4 boys walisema, we cannot defile.
You can imagine hii chakula cha kifalme, it is a defilement to our bodies. Kwa maana tumeambiwa our bodies are the temple of the Holy Spirit. And the temple of God is not staying in somewhere where it's dirty. Inakaa mahali ambapo ni safi. Because our bodies are the temples of God, we cannot defile by abusing our appetites. We cannot. Let us strive to be like these boys. Tukae kama vijana hawa. GW nisomee 230. Inasema hivi, na paraphrase ndio uende kwa hiyo statement. Indulgence of appetite beclouds the mind. Chain blunts, can't cut, locks the mind. Yaani amefananisha na ile kisu ambayo haikati, ni blunt. So our minds itakuwa blunt. Ile kisu unajaribu kukata haikati, ina lock our minds. That is to indulge in appetite. It locks our minds. Number 3, the body takes energy from other organs to work in the stomach. Wakati tunapokula tu fwa chakula hatuna kiwango, tunakula tu tushibe. Ama unakula unasema wacha nikule nishibe. Tumbo inajaa. Itakapojaa tumbo itaitisha help kutoka huku. Wakati brain inateremka kwenda kusaidia tumbo, na saa hiyo labda tuko kanisani tunajifundisha, the mind will be locked. Ita shut down kama vile hii computer ili shut down. And I can see some people here have shut down. Wanalala. Na the nini yenye inaonyesha kwamba akili yako ime shut down, unalala. Mafundisho inaendelea huko kwa hizi. Why? Because labda ulikula excess. Mwili, the brain imeenda kusaidiana kazi wapi? Imeitisha, nimesema kazi ni mingi, kujeni mtusaidie. So that inakuja wakati tunasema it beclouds the mind. Umepata? Ama nilimiss
Hebu soma kidogo.
GW 230. Lakini nimeparaphrase uzuri uzuri, mimi napendaga ku paraphrase maneno ndio nisisahau. So tuweze kuepukana na nini? Na appetite. Let our appetites be of good things. Kwamba unataka kustrive kujua zaidi about Jesus, the death of Jesus, the resurrection of Jesus, the prophecy. Let our appetites be upon the word of God. Kujifundisha mengi, kutaka kujua mengi about medical missionary. Kutaka kujua nikitaka kutibu mtu nitafanya aje. But isikuwe kwamba our appetites ina run kwa chakula tu peke yake na mavazi. Ati ukiona leo Mama Chepkora amevaa nguo ya red, hata wewe unataka ya red. Kesho unaona fulani amevaa suti, nataka suti. Kesho naona kiatu mzuri naenda. That is appetite. Tamaa ni tamaa, appetite ni tamaa. Naweza kuwa tamaa ya chakula, tamaa ya sin, all sins, all types of sin. So hapo ndio nilikuwa nataka niongelee leo.
Nitasoma.
Ehe, soma.
Nasema the indulgence of appetite beclouds and fetters the mind and glands the holy emotions of the soul.
Ehe.
The mental and the moral powers of some of our ministers are enfeebled by improper eating and lack of physical exercise. Those who crave great, great quantities of food should not indulge in the appetite, but should practice self-denial and retain the blessing of active muscles and unoppressed brain. Overeating stupefies the entire being By diverting the energies from the other organs to do the work of the stomach.
Yes. Diverting. Una divert kazi yenye brain ingekuwa inafanya kwa kupea alertness ya kusikiza neno la Mungu. Wameenda kazi. So unakuta watu wanalala. Nisomee tena. Nilikuwa nataka leo niwafundishe some remedies. Some remedies huwa tunafundisha tu na hatujapeana remedies. Hatujapeana kwamba hii kitu inafanya nini. Mlichukua charcoal hata hamjui inafanya kazi gani. Cayenne hamjui inafanya kazi gani. So leo nilikuwa nataka niongelee hiyo. But before that nilikuwa nataka nisome GC 482 kwamba haya mambo yote tunajifundisha, is there a judgment for them? There is judgment. Na judgment, it will happen exactly. Mungu hawezi tapatapa hivi ati inaonekana huyu mtu alikuwa anakula ama alikuwa hivi na no, it is exactness with what you did. Si ati Mungu atapuuza vitu zingine na aweke vitu zingine. 482.1.
Nasema, every man's work passes in review before God and is registered for faithfulness or unfaithfulness.
Yes, every man's work passes in review of mbele za Mungu.
Naendelea kusema, opposite each name in the book of heaven is entered with terrible exactness.
Terrible exactness. Ndio msishangae saa zingine mtu unaweza kuwa unatenda dhambi ama unapuuza vitu zingine ukifikiria Mungu atakuwa na huruma.
Every wrong word,
It will be terrible exactness. Yaani itakuwa tu ni ile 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 tu ulifanya.
every wrong word,
Every wrong word,
wrong word, every selfish act,
Every selfish act,
every unfulfilled duties,
every unfulfilled duty,
and every secret sin.
every
Secret sin.
secret sin, yeah?
With every artful dissembling.
With every artful,
Dissembling. Naambiwa heaven sent warnings or reproofs neglected, wasted moments, and improved opportunities.
And improved opportunities. You had an opportunity and you did not improve.
The influence exerted for good or for evil, with its far-reaching results, all are chronicled by the recording angel.
Yes, all are recorded by the recording angel with exactness.
Angel.
Si ati atatapatapa ati ho, the angels are here. The angels are here. At the end of the day watachukua report. Ukiona unalala, tafadhali make a way ujiamshe tu, because the report ambayo itaenda kwamba ulikuwa unalala. The report ambayo itaenda kwamba ulikuwa umesikia mafundisho ya afya ikifundishwa lakini haukusikia. Wakafundisha about appetite lakini ulikuwa, that is the record ambayo utakuwa nayo. Si ati kutakuwa na record ingine. It will be just exact as it is. So tuweze kuzingatia sana mambo ya afya. Tuweze kuzingatia chenye tunaweza wachana nayo tuache. Hatutakufa, we shall not die. Let us go back to original diet ambaye ni ile ya Edeni, ile ya Edeni ambaye Mungu mwenyewe alipomaliza kuumba akawapea menu yao, akasema utakula chakula chako kutoka wapi? Shambani. Na akasema you shall take of seeds, whole grain, mahindi, maragwe, those are grains. Akasema utaongezea fruits, na baada ya uwazi akawaongezea bitter herbs. That is the food that we need. These bitter herbs, fruits pamoja na grains zote zinatutolea vitu ambayo inaitwa minerals. Minerals ambayo mwili inahitaji kwa ajili ya kusongesha ka. Tunapotumia minerals zinaisha, tunahitaji kufanya nini? Kuongezea. So that we keep going.
Na hizi minerals zote zinapatikana kwa mboga, zinapatikana kwa mahindi, zinapatikana kwa maharagwe, hizo vitu zote. Fruits with seeds. Zinapatikana kwa bitter herbs, kinanga managu, kinanga hizo zote. Tunapata minerals ambayo zinatufanya tukue sawa. Kwa maana tunapogonjeka inamaanisha these minerals zimekuwa chache. Tulijifundisha kwamba disease is an effort of the nature to remove toxins ambaye sisi wenyewe tulileta wakati tulipopuuza eight laws of health.
Of health.
Sasa wakati tunapogonjeka tukakubaliana kwamba let us help our bodies. How can we help our bodies? By bringing now natural remedies. Tukajifundisha bomu ya homa. Nafikiri watu wengi wametumia hiyo bomu. Na nafikiri mlipona. Bomu ya homa, it is there na tuweze kutumia hata kutibu wengine. Na unapojua jambo, go and practice in someone. Nimepokea saa hii testimony ya huyu kwamba ametibu watu wawili ambao walikuwa na infections kutumia hii na saumu na lemon, na watu wamepona. That is the thing. Everybody should be a medical missionary. Si ati ni mimi peke yetu na Abusai hapo. Everybody should be a medical. Kwa maana penye unatembea mimi si yuko. Rono, ukikutana watu kazini ni wagonjwa utafanya nini? You should know these things so that you can present. Unapeana remedies huko. Naambia mtu enda tafuta kitu inaitwa cayenne. This is a natural painkiller. Hii ni ya pressure. Watu wa pressure, watu wa stroke, heart attack, nini, kila kitu. Hii kitu inafanya kazi mingi sana. You should have in your pocket. Hii sasa ndio yenyewe. All infections, bites, umekunwa na nyoka, nini, scorpion, nini, all stomach upsets, ndio hii. Ulcers ndio hii. Na mingi sijaleta mingi mingi. We should have these things in our houses. It costs you nothing. Na unapeana hiyo matibabu bure because God gave us free. You give people this matibabu free, free of charge. Because hiyo ndio kazi ambayo Mungu, mlisikia Yesu akiitisha watu pesa wakati alikuwa anatibu. Hakuitisha. Alikuwa anatibu akisonga, anatibu anaenda, anatibu. Na alikuwa anatumia vitu vidhaifu. Wakorintho wa kwanza 1:27.
Wakorintho wa kwanza
Vitu yenye dunia ilikuwa inaona. Hata saa hii ukipresent our natural remedies kwa ulimwengu, watashangaa hii ni vitu gani? 1:27.
inasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia
Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia
awaaibishe wenye hekima.
awaibishe wenye hekima.
Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia
Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia, ndio hizi,
ili aviaibishe vyenye nguvu.
ili aviaibishe famakia ile ile kubwa ile yenye wameandika nyoka. Umeona famakia vile vile imeandikwa? Nilituangalia nituchore hiyo logo ya hospitali in the world, wameandika nyoka mbili ambayo wame. What does that mean to you? Kwamba hakuna matibabu pale, ni kukula tu watu na kukulia watu pe. Hiyo ni biashara ya watu. Lakini natural remedies ambayo Mungu mwenyewe alitumia wakati alipokuwa akiponya jamaa ambaye alikuwa kipofu. Mnakumbuka Yohana alifanyia nini? Alitengeneza tope kutoka chini. Do you know hata matope ni matibabu kwa medical missionary? Have you seen someone ambaye amezikwa mpaka hapa? Mliona? Amezikwa mchangani. Mtu akazikwa mpaka kichwa tu peke yake inaonekana. Why? Because kuna matibabu inaendelea pale. Kuna ile sumaku ya ardhi inaingia kwa mwili wake na inarekebisha mwili. Inarekebisha. So Yesu naye akafanya nini? Akatengeneza tope akampaka, na mwisho akamwambia nini? Nenda ukaoshe katika mto wa Siloamu. Na aliporudi akakutana naye kanisani, akamwambia usitende dhambi tena. Alafu ndio kitu mbaya isikukuji. Kumbe tunapotenda dhambi tunapata magonjwa, ndiposa Yesu anatuambia msitende dhambi tena, ama tusirudie. Like mtu umefanya reform alafu kidogo kidogo unarudi nyuma, hakika na kuhakikishia uta survive. Never. Wakati unapotenda kitu na unajua hii kitu ni mbaya, it was better than haukukuwa hapa tukufundisha afya, kwa sababu haungekuwa umesikia. Kwa maana Mungu alijifanya aoni wakati ya ujinga, lakini wakati tumejua akasema mtu. Hiyo ni Acts 17:30 ama 30:17. So wapendwa, nataka leo tumejifundisha hiyo kidogo kwa ajili ya appetite. Nataka tuende sasa tujifundishe these remedies kidogo. These remedies kidogo. Wacha tuanze na cayenne. Wacha tuanze na cayenne. Inaitwa cayenne pepper. Cayenne. Cayenne ni type ya pilipili. Lakini ni ile pilipili ambayo ni mrefu hivi na ni nyembamba. Inakaanga hivi. So ndio usiende kuuziwa cayenne, pilipili zingine zenye si medicinal. Inakaanga hivi. Inakaanga hivyo. And red. So hii ndio imeshagwa ikawekwa kwa hii. It has something inaitwa cumin. Sijui cumin. Kitu ya kwanza ambayo cayenne inafanya, inasaidia kwa digestion. Digestion ya tumbo. Wakati unapokula, kuna watu wengine walikuwa wanakulanga na chakula. Unasikia huyo mtu asipokula nayo hatakuwa na ati akikula na cayenne inamfanya asikie vizuri. That is digestion. Inaenda kusaidia chakula kupelekwa vizuri. Why? Why digestion? Cayenne inapoingia kwa system, cayenne tu unapokunywa hivi utasikia joto kwa mwili yako, because inaingia kwa system ya damu haraka na kufanya kazi. So inapoingia kwa tumbo, fika kwa tumbo ina attract damu. Ina attract damu ikuje kwa tumbo. Na itakapo attract damu ikuje kwa tumbo, tumbo itafanya kazi yake vizuri. Because damu, wakati damu inakosekana kwa sehemu ya mwili yako, hapo mwili inagonjeka. That's why we do massage. Tunatumia massage hii ndio to attract damu ikuje into your skin, alafu matibabu ifanyike. So hiyo ndio nini inaabsorbiwa kwa tumbo vizuri. Inasaidia heart and circulation. Inasaidia heart and circulation. Inasaidia heart and circulation of blood. That's why unasikia joto wakati unatumia cayenne. Cayenne unatumia spoon, ile spoon ndogo quarter yake kama unaanza. Lakini watu wenye wamezoea kama sisi nusu or even full. Na haina overdose, haina overdose. So it helps digestion. Tulikuwa tumeongelea digestion. Ingine ina act kama catalyst. Catalyst increases the effectiveness of other herbs. Yaani unapokunywa na pamoja na dawa zingine. Like labda ulikuwa unakunywa hibiscus, ama ulikuwa unakunywa baobab, ama ulikuwa unakunywa cumin, fennel. Kuna mingi mingi sana. Fennel, cardamom, fenugreek ni mingi sana. So ina act kama catalyst, unachanganya na cayenne ili iactivate hizo remedies zingine kufanya kazi kwa haraka. Nilikwambia ikiingia kwa system inafanya nini? Inafanya haraka kazi. It acts as a catalyst. Catalyst. Increases the effectiveness. Maana yake ina increase the effectiveness of other remedies. Handwriting yangu ni mbaya, sasa mtang'ang'ana tu. Very rich in vitamin A and C. Very rich in vitamin A and C. A and C. Has the complete B complex. Sasa hiyo ni vitu ya science. Sisi ni kusoma tu. B complex ni one of the component ambayo mwili inahitaji ndio ifunction. Kuna A, B, hizo zote C, kuna kinanga K, kinanga D, hizo ni vitamins. B1 mpaka B12. So nafikiri B hapa ni all Bs. It has the complete B complexes. All complexes of B. Has all B vitamins. Very high in organic calcium and potassium. That's why it is good for the heart. Very high organic calcium, potassium. It has calcium and potassium. That's why ni mzuri kwa heart. Kwa maana potassium and calcium inasaidia mi mambo ya heart sana. Nakumbuka wakati mtu anapogonjeka pressure, wanapea madawa ambayo zimeandikwa potassium, kumaanisha ni calcium and potassium. By the way, ukiona hiyo madawa za pressure, it has a lot of, we were taking them, si ati ni vitu tumewahi kunywa because tulikuwa na ma pressure zamani. So I was taking ambayo ilikuwa inaitwa, hata sikumbuki majina, but H was there, kumaanisha H ilikuwa inamaanisha ni initial ya potassium. So it has high organic calcium and potassium. Iko na potassium and calcium. Potassium. Ina stop heart attack. Cayenne hii, it stops heart attack. Labda mtu alikuwa anaenda in the few minutes kwenda kuatakiwa na heart attack. But anapotumia cayenne ina stop. Hata kama mtu ameatakiwa already, give cayenne. Chukua cayenne mara moja, chukua kijiko, mwaga hapa. Somebody ambao una suspect ameatakiwa na heart attack ama stroke, ama mtu yeyote tu mwenye amezimia, chukua cayenne mwekee hapa. Huyo mtu ataamuka within 2 minutes. Ataamuka.
Ameshatoka.
Amefunga. So ataamuka within minutes.
Lakini ungepea hawa testimony kidogo ya mwenzetu.
Kuna mama mmoja alikuwa amesumbuliwa na kijana wake. Alikuwa ameenda kulewa, anakunywa madawa kulevya. Sasa huyu mama kumbe alikuwa anajisumbua. Na ni reformer tu, anajisumbua. Siku moja kijana akapotea, hakukuja nyumbani. One evening mama akazunguka kwa mabaa akimtafuta, hakumpata. Kesho asubuhi mama akaenda tu kwa shamba. Kijana akakuja mlevi.
Akaenda akampata mamake kwa shamba. Mama akamuuliza nini mbaya Samuel? Sijui akataka kuongea, mama akajua ni mule. Akachukua akaingiza nini mikono yake kwa mifuko ya longi, akatoa madawa kulevya. Huyo mama sasa akakuwa overwhelmed, akaanguka, na ndio stroke inaingia. Na huyu mama hana history ya pressure, stroke ikamwangusha. Sasa kijana akakimbia nyumbani kuita, hata babangu alikuwa huko, kaita kijana, kaita watu waje kubeba huyo mama. Sasa saa hiyo mdomo ishaenda na mpofu tu inatoka kwa mdomo. Mzee sasa wa medical missionary mzee Onduso akachukua cayenne. Sasa kijana anataka kupiga babake, kuja mama amegonjeka, tupeleke hospitali. Huyo mzee akamfukuza na akachukua cayenne akammwagia hapa. Huyo mama aliamka, akapata fahamu, akaamuka, but mkono ime, so unajua stroke, what happens in stroke? The vein ya kichwa inapasuka, na ikipasuka inamwaga damu kwa brain. Na unajua brain is very sensitive. Ikimwaga sasa ina paralyze this other side. Kama imekatikia upande hii ina paralyze right, lakini kama imekatikia left ina paralyze right ina paralyze left. So huyo mama akakuwa paralyzed. Mzee saa hiyo akaanza kazi ya kufanya natural remedies, akaanza kumsugua na nini na cayenne, akamsugua mwili.
Aye.
Wakachukua ice kutoka kwa fridge. Huyu mama uzuri alikuwa na fridge na ice iko. Wakachukua ice wakawekelea kwa kumbe damu ikiganda, kumbe damu ambayo imewekwa kwa fridge haigandi. Umewahi realize hiyo kitu? Damu wakiendaga kuongezea mtu si wanatoanga kwa fridge. Damu ikiwa kwa fridge haigandi, lakini damu ikikaa tu bure hivi inaganda. So huyo mama akaletewa ice ifanye nini? Ndio damu isigande. Akasuguliwa. Huyo mama, babangu alituambia, baba sasa kina baba wako hapo. Alituambia huyo mama mwenye alikuwa anatoa pofu, baada ya cayenne, baada ya kusuguliwa na ice, aliamka.
Kabla ya ice alianguka chini akawekewa cayenne. Sasa wakati aliwekewa cayenne ikamshtua, si akaamuka akarealize kwamba kumbe ni stroke tayari, ndiye akatuma Onduso, kimbia kwa fridge toe ice
Ye mwenyewe ndiye alitumana. Ye ndio mwenyewe ndiye alitumana mulete ice kwa fridge.
kwa fridge.
Si ati ni mtu mwingine.
Ah ah, yeye mwenyewe
Na nini limstua?
cayenne.
Cayenne. Wakaleta ice akamsugua. Within huyo mama alikaa tu siku mbili akisuguliwa, akifanyiwa hiyo remedies. Wakaita mtu wa massage kutoka Kisii, akakuja akamassage huyo mama, wakadetoxify mwili, walifanya vituko yote ya medical missionary. Lakini ilikuwa on Tuesday ama ilikuwa Wednesday, lakini Sabato tulikuwa na huyo mama akitembea, hata huwezi jua alikuwa amekuwa hata kuna na stroke.
Ilikuwa on Wednesday kwa sababu alikuja Chebang kuhubiri.
Alikuwa anahubiri on that Wednesday jioni, Tuesday jioni.
Tuesday jioni.
Wednesday ndiye hakukuja, ndio alipatwa na stroke. Akakaa tu Thursday and Friday. Saturday tulikuwa kanisani pamoja. Hata ungejua ni mtu alikuwa na stroke. Alikuwa na baba alisema aliamuka from kusuguliwa na nini, akaamuka akaanza kutembea. Of course ulikuwa unaona anatembea, si ilikuwa imeparalyze side moja, lakini massage, alifanyiwa massage for 2 days peke yake. Na akiwa kanisani alikuwa anashika kila kitu, hata ungejua. So that is the power of cayenne. That is the power of cayenne.
Jana kama jana.
Ina stop heart attacks, hata stroke. Ita stop mpaka stroke.
In only 30 seconds. Only 30 seconds tu mtu ameamuka, na ni ukweli aliamuka in 30 seconds. Sasa wakati unatumia kwa ajili ya mtu mwenye amekuwa attacked, you use them 1 teaspoon full. Sasa saa hii ni full teaspoon kale kadogo. Full for every 15 minutes. Baada ya 15 minutes unamchanganyia tena another 15, another spoonful. For until the crisis is past. Unaongezea tu kila 15 minutes, kila 15 minutes mpaka crisis ifanye nini? Iondoke. Ndio nakwambia inanga overdose. Haina. Hata ukitaka kula mbili haina overdose. Kuna mama pia namfollow kwa anaitwa Barbara O'Neill. Huyo mama naye akifundisha kuhusu hii. Na kuna kitabu imetolewa ya cayenne peke yake. Kuna mtu ametoa kitabu ya The Benefits of Cayenne. Kama kuna kitu the most wanted ama the most effective ni cayenne kwa remedy zote. Kwa maana ugonjwa na inatibu magonjwa zote. Ukiwa na UTI ndio hii. Ukiwa na ya wanaume ndio hii. Ukiwa na stomach whatever ndio hii. Ukiwa na cervical cancer, kuna mama alikuwa anatumia cayenne, anakalia, anaweka kwa maji na with other remedies na anakalia, anatuambia inatoa uchafu because cervical iko na shida mingi sana. Cayenne alikuwa anakalia, tukamwambia si ni kali, akatuambia mimi ugonjwa ndio kali zaidi kuliko the cayenne itself. Mama Ruth, si mnamjua Mama Ruth? Yes. So cayenne is everything to us. Pain, badala uende umeze nini, it's a pain killer.
Mara moja.
Pain killer. Ukikunywa within 2 minutes imepoa, kichwa imepoa. Massage, we use in massaging. In massage. All massages tunatumia. Na kuna benefits mingi.
Hata
Eh?
stress.
You can even say, some of you know them.
Even
Eh?
kuna wakati niliteguka na ikafura, hata singeweza kunini. So what I did, niliwet kitambaa na nikaweka dawa inachoma, lakini within 3 days iliisha hiyo.
Even kwa wound, kidonda.
Utapiga nduru.
Nini ingine mwalimu?
Huko pia wakati damu inatoka inastopisha damu.
Ina stop damu. Wakati umekatwa, alafu damu inakataa kusimama, weka cayenne.
Blood clotting.
Ina activate cleaning platelets.
Stops
Bleeding.
bleeding, yes. Kuna pia blood clot.
Yeah, iliisha.
Watu ambao wako na shida ya blood clot wanaitanga nini?
Thrombosis.
Thrombosis. Ile damu ina clot. Kuna wale watu wako na mizizi. Massage with cayenne. Inaitwa nini? Varicose veins.
Delicious.
Varicose veins.
Cayenne.
Na mingi.
Hata mtu mwenye ako na stress ukitumia cayenne
Stress unakoroga tu na unakunywa. Unamaliza.
inatoa. Mwenye ako na depression.
Kwa kila mtu.
Na unaweza ichanganya na
Charcoal.
Yes, unaweza.
Yeah, you can mix anything.
Si tunaambia ni catalyst. Catalyst ina make ile vitu zingine ikuwe active. Ina activate.
Na speed up the reaction.
Na hata ina nini? Ukiweka na hii, hiyo ukali ita reduce. Ukitaka kukunywa kijiko mzima, weka na charcoal. Ita reduce hiyo ukali kiasi.
Wengine wetu tunakunywa pilipili sana.
Charcoal haiaffect?
Hata nilikuwa nafikiria hiyo kitu kwamba charcoal inaweza kuwa ina catalyze tena. Unajua charcoal ni catalyst ingine tena. Inazimanga vitu. So charcoal sana sana usizoee kukunywa na cayenne sana. Inaweza zima ukali ya cayenne. Kwa sababu charcoal kazi yake ni kucapture any bacterial, na icapture vitu mzuri, ina capture tu vitu mbaya peke yake.
Vitu mbaya.
So this is all about cayenne, na kuna zingine mingi sijasema.
Apart from that, we need to understand that tunatumia kama dawa, we don't use as a food.
Yes.
Sasa
Tumii kama chakula, tunatumia kama dawa.
oh, dawa tu.
That's why kukula na chakula it is not recommended.
Okay.
Because wakati unakula na chakula system itazoea. Alafu wakati unakunywa kama dawa haisikii because the system already is used to. But we use them as dawa.
Kuna wakati nani alifundisha pia, huyu nani, Barbara alisema you can take ukiwa na problem ya macho.
Yes, unatumia kwa macho.
You can put kidogo tu na una
Yeah.
Unafunga.
Hata unafungia, unaweka kwa kitambaa.
Kila kitu kidogo
Of course itakuwa kali, but sisi hatuogopangi ukali.
Haitakata.
Bora tunajua the
Ugonjwa
By the
benefit of
haikataki.
way, ulikuwa ile kamiti ule kijana aliwekewa pilipili plus na wewe ulikuwa wote wawili.
it. Yeah, hata mimi niliwekewa pilipili kwa macho.
Lakini by the end of the week mlikuwa mmepona.
Kuna ingine kweli ama tuende kwa kitu ingine?
Ulisema they can do what in the eye ya cayenne? You can put kwa kitambaa.
Kitambaa same as this. Unaweza changanya kwa kitambaa, then una make ikuwe wet, then unafunga na unalala.
Yes. Unafunga na unalala.
Unaweza funga anywhere. Even mgongo kama unaumwa, unafungia mgongo unalala. Anywhere unaumwa, funga ulale. Unaona? Inaingia kwa skin. Everything inaingianga kwa skin. That's why tunasemanga chenye unakula ndicho utakachotumia kujipaka.
Ukipaka.
Kama unakula Arimis, jipake. Kama unakula lotion, jipake. Lakini anything ambao ukuli, usijipake because even the skin inakula. Na inaingia mpaka hiyo mafuta ama hiyo marashi tunajiwekanga inaingianga mpaka kidneys. Because the skin inapitisha, sio skin ati ni mawe, si mawe, inapitisha anything ndani. So ukiweka hiyo madawa kwa skin inaingia, inaenda kushughulikia shida yenye iko ndani. Yes. Saa zingine kutibu tunakunywa, we massage with them or we fungia. Inaitwa nini?
Poultice, water.
Poultices. Tunaita poulticing. Poulticing ni kutengeneza hizo vitu alafu tunaifungia kwa mwili. That is poulticing. Hata mchanga tunaweza poultice mchanga tuwekelee kwa shida fulani na inaponya. So tunataka kufanya charcoal. Niko na ya charcoal pia. Kuna vitu mingi. Charcoal even we can say it. Si lazima nikuwe niliandika. Charcoal iko na mambo mengi. Charcoal tunaweza tumia kwa kukunywa na kumake poultices. Poultice ni kuweka charcoal maji inakuwa kama matope, then unafungia kidonda, unafungia mahali penye unaumia, unafungia macho, unafungia miguu, anywhere penye una nini, even in the private parts. Even in the private parts. Uko na infection, uko na UTI ambayo imekataa kupona, funga charcoal.
Unafunga wapi?
Ama ukalie charcoal.
So unaweza
Mix with water, sit.
kuna kuanga na hiyo panty liner unatengeneza kama tope hiyo, alafu unapaka, unakaa nayo.
Umeweka cayenne ndani,
Unafunga.
inaosha kila kitu.
Sasa inafuta hiyo uchafu.
Kwanza inasaidia, ya kwanza is we drink. We drink, make poultice.
Make poultice. Kama umeumwa na nyoka, snake bite, scorpion, hata ya umbwa inaitwangwa nini?
Really?
Dog bite.
Hata dog bite.
Eh, rabies.
Kama ina nini ya nyoka.
Any bite, any bite.
Ah.
Kitu ya kwanza unakimbilia ni charcoal.
Mm.
Unakunywa, mgonjwa anakunywa na anawekwa poultice saa hiyo hiyo hiyo. And then you change the poultices. Like 15 minutes una change. 15 minutes. Unajua inavuruta ile uchafu nje. So una change uchafu imejaa kwa charcoal, unamwaga hiyo, unatoa ingine. Hivyo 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 mpaka vile mgonjwa atafanya nini?
Mimi ndio kusaidia.
Atapona. Kwa kudrink 2 spoons in case of disease. Mtu ni mgonjwa, ile big kubwa, spoon kubwa mbili. Koroga, mgonjwa akunywe. Na uweke a small cayenne, mgonjwa akunywe. Kama anaogopa cayenne kukunywa peke yake, muongezee kwa charcoal. Haya, hizi snake bites, all bites. Unatengeneza poultice, unafunga. Kidonda ambayo haiponi, osha kidonda na tunaoshanga nini mwalimu? Ndimu ama
Black na black.
nyanya. Nyanya na kitunguu una crush. Hiyo supu yake unaoshea kidonda. Or ndimu, tomatoes na onions.
What tomatoes na onions.
Usiweke saumu, saumu inachoma. Na ndimu. Hiyo ni kama antiseptic. Inaosha.
Hebu rudia.
Kidonda yenye umekatwa fresh, ikiwa fresh, cayenne.
Fresh wound, fresh wound,
Cayenne. Alafu kama ni kidonda imekaa, osha na ndimu, nyanya na kitunguu una crush, hiyo maji inatoka, unaoshea kidonda. After that you make a poultice of
lemon and tomato.
tomato. You make a poultice of charcoal na unafunga. For some time unatoa hiyo, unafungia ingine. Within 2 days or even 1 day hiyo kidonda itakuwa imekauka na utasema tu kwa heri.
Amen.
Na hiyo kidonda ilikuwa imekataa nini? Madawa. Ilikuwa imetibiwa, unless kama ni kidonda ya sukari. Pia kidonda ya sukari ni ngumu kupona mpaka uende ascertain the cause. Ya sukari sasa mpaka urudi ascertain the cause.
Because
Uanze kutibu mtu kwanza sukari yenye iko ndani ili kidonda itapona yenye.
Apart from that, diabetic wounds inatibiwa tofauti na other wounds. Unatumia kwa other wounds, si utaenda ku apply the other side because hakuna affect the other side, the other diabetic wound. Because ni sawa na mtu mwenye ako na cancer alafu anapelekwa kwa mashine anaenda kufanya nini? Kutoa. Unajua wakati wanatoa unasikia sasa zinaanza kukimbia, inaanza kukimbia kila mahali. So inatibiwa tofauti na hii mtu mwingine. Sababu ni kama umeistua, so inajaribu kukimbia kimbia sehemu mbalimbali.
Na sasa hata toa shida hii ya
Sasa wound ya nini inatibiwa aje? Ya sugar?
cayenne can be used also on cancers.
Nini? Cayenne.
Yes. That is what we are using.
Inaweza wekwa kwa it's good for cancer also.
Yes. Nini?
Cayenne, pilipili kwa ile mtu mwenye ako na cancer. Ukiweka, there is another lady alikuwa na nini, nikamweleza tu ajaribu kufungia, na alisema haijaendelea kupita hapo ilikuwa, so akasema inarudi mpaka alirecover, she recovered completely.
Natural remedies. Of course ina recover kabisa.
Na Mungu anabariki tu.
Ni hivyo tu. So charcoal, kazi ingine ni stomach aches. Stomach. Si inaandikwa hapo hivyo
Stomach.
Stomach ache.
Kuna H hapo.
Uko na tumbo inauma, unaendesha, unatapika, Hizo zote charcoal.
Very nice.
Charcoal.
I want
Even the poultice, kama unaumwa na tuseme what? You can make poultices uweke kwa tumbo pia. Because inaingia.
anything. Yeah.
Inaingia.
Kuna huyu mtu alikuwa anafundisha anaitwa nani? Walter. Walter sio? Alikuwa anasema anybody you have any issue ya tumbo tu, tengeneza nini?
Poultice.
Charcoal na uweke. Anasema inatoa uchafu yote.
So unaona tunahitaji kukua charcoal kiasi gani kwetu?
Mm.
Mingi. That's why niliwaambia nitawafundisha jinsi ya kutengeneza charcoal peke yako kivyako. Ili usitegemee hii ya kununua, nitakuuzia 200. Because ni kazi, si rahisi.
Kusaga.
Ni kazi.
Kujifunza.
Eh?
Funza.
Na blue gum ndio inatumika na wattle tree. Mnajua wattle tree?
Hii charcoal inatoka gani sasa, mti gani?
Hii yangu hii, ingawaje hii nilinunua mimi, yenye niliunda mwenyewe, niliunda na miti ya huko kwetu reserve tu, inaitwa sese.
Mhm. Eh.
Lakini sasa recommended trees here ni eucalyptus na wattle tree.
Water.
Inatoa the best charcoal.
Eucalyptus ndio blue gum.
Blue gum, yes.
Na kwanza kwanza ile ya white.
Ya ile ya white ukipata hiyo yenye inakuanga na karu.
Ile ya white yenye iko na ngozi ya white.
Hiyo iko medicinal kabisa.
White
Sasa hiyo ni kitamu.
Stomach ache. Kuna kitu nimesahau kwa charcoal.
Kuna pia ukipata kama nikinunua nyanya ambaye imesprayiwa, inakuja ninasoak
na charcoal.
kwa charcoal. So inatoa hiyo sumu yenye imesprayiwa. Unajua wana spray hiyo nyanya iive haraka. So mnaona hata haina seeds. Inaiva haraka. So what you do, unaweka kwa unanua hiyo ukiwa na charcoal, weka tu hapo ndani hiyo nyanya yote na ikae ndani. Inatolewa. Sasa ukitumia haina any nini, haitakuumiza.
Unaona inatoa detox.
Ina detox kabisa.
Ina detox everything. Hata ukiwa na fruits yenye una suspect ilikuwa imesprayiwa ama mboga imesprayiwa, you put charcoal.
Yes.
Ingine ina purify water. Umeenda mahali au uko sure hii maji ni safi, weka charcoal ndani ndio ukunywe. Wacha isettle for some time, then ukunywe. Ina purify. Ina capture all the toxins ambayo ziko kwa maji.
The germs. Bacteria.
Hata hii maji ya Eldowas, unajua ziko na madini mingi, metals nini. Ni recommended kwamba kama hatujachemsha tuweke charcoal, ina purify. Weke kwa macho. Poultices inaingia kwa macho pia. Wounds, tumesema wounds. Macho kama mtoto ako na ile allergy ya macho, chochote tu ya macho, weka poultices, mtoto analala. Sidhani kama tumesahau, zingine tutakumbushana kwa njia.
On the same case, unaweza kuwa labda una activated charcoal,
Hauna?
labda una activated charcoal, lakini we are not recommending people wakose activated charcoal. Unaweza kuwa uko kwako hapo, hujanunua activated charcoal na kuna mtu anahitaji activated charcoal hapo kwenye emergency inatokea. Tumia makaa yenye iko. Itasaidia mwili.
Tumia makaa yenye iko.
Sawa.
Alafu wale warembo wanaendanga kuscrub nini, activated charcoal ina kama mask, una scrub nayo alafu unapaka kama mask. Ungekuwa umeenda kwe beauty
Beauty, ina beautify.
The uso. And also for brushing.
Umaiona tarushe ile wakale. Si wanajipakanga mchanga. Mask. Wanajiweka mask for one month. Hawa watoto wakitoka nyuso zinakaa aje?
They look very nice.
So
Very beautiful.
Very smart.
So ni mask, hata charcoal wanafanya kama mask.
Hata na kusugua meno.
Yes. Hey, toothpaste.
teeth whitening.
Karibu nisahau.
Ni toothpaste.
Toothpaste. Hata sisi hatunanga toothpaste ingine ni
Alafu ni cleanser ya kidney.
yes, ina cleanse kidneys. All organs ya mwili.
How do you take care kidneys?
Detox, inaendanga kuzidetox.
Unakunywa tu.
Unakunywa tu.
Inatoa sumu.
Ndani, inatoa sumu, inatoa sumu. Inasaidia pia pressure. Watu wenye wako na blood pressure inasaidia.
Inaweza toa sumu ile ya nini? Ya corona.
Yes.
Yes.
Eh, inatoa.
In fact, people were using.
Ah.
Tulitumia
Unaona wale walivaccinatiwa. Yes, inatoa kabisa vizuri.
na cayenne. Si nilikwambia bado miguu ni baridi.
Eh?
Miguu.
Ah, miguu saa hizi.
Ni cayenne.
Hii ni cayenne.
Cayenne, tumia cayenne na umasaji.
Tena ukisikia ni baridi, massage na cayenne.
Eh.
Na massage na cayenne na unalala. Within 5 minutes damu imekuja hapo. Inavuruta damu hivi.
Na utasikia joto mpaka utatoa.
Mpaka utatoa sweta.
Cayenne.
Ukikunywa tu cayenne saa hiyo joto inaamuka tu. Why? Because inaenda system. Na ina ni blood thinner.
Yeah, blood.
Thinner. Ule mtu mwenye anatumia madawa ya blood thinners unaweza recommend cayenne. Cayenne, hii ni cayenne sasa.
Alafu hii cayenne unaweza weka kwa masikio ndani.
Yes, unaweza. Haina shida. Ni dawa.
Na tunazifanya nini?
Na mtu mwenye ako na kansa na imemuaffect, mtu mwenye ako na kansa na imemuaffect masikio, kuna vitu inatoka na mapua.
Eh?
Unaweza weka nini?
Hiyo sasa niko na kazi mingi. Natakana huyo mtu wa detox mwili yake yote.
Yote.
Detox kwanza. Na wakati wata detox na anyweshwe bitter herbs na juices. Hiyo vitamin C ambayo anatoa kwa chakula inaenda inashughulikia hiyo kidonda. Inaenda kushughulikia. Na mwili yake ifanywe ikuwe base. You know cancer, niwaambia cancer inaanza aje? Cancer wakati mwili ni acidic. Acidic. Cancer cells zina thrives. Yani zinamea tu, zinamea because the environment is acidic.
Ati
But we try to make, wakati tunatibu cancer, we try to make
na
wanaita nini base? We try to make the body to be alkaline.
Alkaline.
Alkaline. Hii ni body, acidic body. We try to make it alkaline. Na cancer inakufa wakati body ni alkaline. Unaona? So kitu yenye tunafanyaga as medical missionary, we make the body to be alkaline kwa kutoa toxins zote zenye ziko kwa mwili na kujaza kupump alkaline food into your body, like all vegetables, carrots, hizo zote ni alkaline. Lemon, all ni alkaline. But vitu ambayo inaleta acidity ni milk,
Ah, mimi sina alkaline.
meat,
Kansa ni ndani.
Animal product.
Acidic.
sugar, all animal products.
Eh,
All animal products ndio zina make mwili ikuwe nini? Acidic. So tunakutoa kwa hapa, tunakurudisha hapa. Na mwili saa hiyo we help the body kufukuza nini? Cancer cells. We help by bringing now the kinanga carrots. Nakumbuka babangu aliwekwa 7 days. 7 days fasting.
Ya fruit.
Ambaye alikuwa anatumia tu peke yake nini? Carrot juice. For 7 days. Bila kukula kitu hivi. Alipopimwa, kwa maana Mama Janet ako na mashine ya kupima, ati mafuta yote ilikuwa imetoka kwa mwili yake. Akabaki akiwa clean. So unapo fasting also is another way of removing acidity na kuremove toxins. Kwa saa hiyo una fast, unakunywa maji, maji tu inaosha mwili. Inaosha, inaosha. Acids inafanya nini? Zinatoka. Kitu kingine yenye ina make body kuwa acidic ni kutokunywa maji. Kutokunywa maji. That's why unakuanga na kiunguli.
Na ungekuwa unakunywa maji in the correct time, haungekuwa na kiungulia because you have no acid kwa mwili yako. Na kama ziko zinaendanga zinafagiliwa na maji, zinafagiliwa na maji, na ikifika hapa acid zenye ziko huku, ikifika hapa inachomwa because the stomach is so acidic. Acid yenye iko hapa inachoma kila kitu. Hakuna kitu inaweza survive kwa tumbo ya mwanadamu in the colon. So
Mostly hapo naweza nikaongezea kwamba unajua most of the foods wakati hazijapikwa ni alkaline.
yes,
Wakati unapika ndio zinakuwa acidic.
like tomatoes.
Tomatoes ikiwa raw it's not acidic, it is alkaline. When you cook it, it becomes acidic. That is why it is recommended for the patients to take 80% raw foods, 20% cooked food.
Yes. When cooked ina produce acid. But tomatoes kuna exception fulani nilifundishwa na mwalimu wangu kwamba there is a chemical inapopikwa ina produce, na hiyo chemical inasaidia sana sana prostate cancer. Kuna chemical fulani ina produce.
Kwa tomatoes.
Dr. Mushiri ndiye alikuwa ananifundisha kwamba ukicook tomatoes kuna certain chemical na it is beneficial to men, that chemical. But now we don't recommend kwamba ikuwe cooked. Hata food yetu tusikukingi na tomatoes. Tomatoes tunakata kama salad na tunakula raw.
Kuna mwingine alikuwa anasema sausage.
Na kupikwa.
Simsim also is very good.
Very good zinc. Sisen. Inaitwa sisen, iko na zinc.
Something like that. Ni mzuri sana for men.
Simsim.
Shida watu maybe uende ununue yako, lakini si watu wanaongezanga sukari.
Simsim.
Nini?
Simsim. Hiyo wametengeneza.
Simsim yenye itafanyiwa vizuri.
Ah ah, yenye mafuta, kuna hata mafuta yake.
Simsim iko na zinc. Very best for men.
Hii yenye wanauza
For men.
Even women kwa growth of hair
Yeah.
na growth of hawa wasichana wanaongezanga makucha sijui nini nywele wana nini, ukikula tu zinc inakusaidia kumelesha na it is beneficial to our organs in the body.
Grow. Kwanza ukitembea
Simsim si hiyo yenye wamekaranga hiyo.
eh, ile unaenda
Simsim si unachukua usiko hapa soko. Unachukua, unaenda unakaranga, una crush. Alafu kuwa unaongeza chakula.
kuna hata wenye wanauza mafuta.
Mafuta ya simsim.
Unaona Oria hapa.
Eh,
That's where I buy my oil.
wapi hapo?
Hapa Oria hapa Eastleigh.
Easily.
Eh,
They sell raw, raw. Yenye wamefinya tu na machine.
eh.
Then they sell a bottle kama hii, wanauza almost 800.
Na ni nini?
Na unakuja unaweka tu kidogo. It's very nice.
Na which I'm interested.
Oh, nitakueleza.
Utanieleza. Hata sisi tunang'ang'ananga sana mafuta.
Hukusikia Mama Janet akisema kwamba hapo Eastleigh kuna hao Waoria wanapika.
Kuna vitu mzuri hapo, muendange tu.
Na kuna vitu mzuri zili.
There are very nice things there.
Unaona Oria na nini na Wahindi.
Hao Oria. Eh.
Haki wanakulanga vitu. Hata ukitaka hizi vitu mzuri tu like this one. This one is crystals.
Enda Yogi.
Enda Yogi ama eucalyptus oil ama peppermint.
Yote wako.
Hapa hata hapa inaitwa nini? Zion Mall, hiyo supermarket. You will get these things.
Lakini na kurecommend ya Wahindi because ya Wahindi ni natural.
Ya Wahindi is good, ni natural.
Ni vitu hapa wanaweza fanya biashara, lakini hawa unapata vitu tu natural. Castor oil.
Even black pepper, eh? Black seed oil.
Black seed oil iko.
Eh, it's expensive but ni kachupa kadogo tu.
Unachukua hizo vitu, iko supermarket inaitwa Yogi. Yogi.
Alafu
Opposite Baroda Bank.
Baroda Bank.
Baroda Bank.
Na hii castor oil inatumika kwa nini na nini?
Hey, castor oil is everything to us here. Castor oil tunajipaka. Ukitaka kugrow, use castor oil. It is a natural nini ina ukijipaka ni mzito.
Ni mzito sana.
So ukijipaka si rahisi ishe, inabaki tu kwa mwili.
Eh, hata kwa nywele.
Haya, inatibu macho.
Macho yangu haikuwa hivi, macho yangu ilikuwa mbaya sana, lakini tangu nitumie castor oil imeimprove macho yangu kabisa. Unapaka tu juu hivi na inaingia. Castor sasa ni ile ya kuingia sasa, hata ukiwa na stomach, ukiwa na liver, kidneys,
Hata masikio.
Ina penetrate.
masikio, unamwaga tu ama unapaka na unalala. Enda ugoogle about castor, utashangaa.
Hata castor inamaliza kansa kabisa.
Inamaliza kansa.
Kabisa kabisa.
Unakunywa kidogo, kawaje inaendeshanga watu.
Lakini mimi recommend wapake lakini kukunywa
Ah, kukunywa hapana, wanasema unafungia.
Kidogo tu.
Unaweka kwa kitambaa kama vile unatengeneza hiyo poultice hiyo.
Poultice.
Alafu unaweka tu, unafunga, unalala. Kama ni tumbo, if you have maybe kama wamama tuko na breast cancer, unafungia
Hata unapaka tu.
Inaanza na shilingi.
tu.
Unajua hata haitoki. Unajua ukishapaka si rahisi iishe.
Haishi.
Inabaki tu kwa mwili, ukifanya hivyo unasikia.
Na inanyorosha pia skin.
Inanyorosha skin.
Vizuri sana.
Inanyorosha skin.
Hata the nywele inameesha.
Hata ninamelesha tena hata kama huna hiyo inameleshanga. So it is so powerful.
There are so many things.
Yogi, mwende tu Yogi muulize hizo vitu zote. Hizi nini utaona kila kitu hapo. Hata cayenne za huko ni original. Ni kama tu hizi. Unajua roho ya unabii ilikuwa imetuambia in case of a disease you ascertain the cause. That is what the medical missionaries do.
Yeah.
Wanajua kwanza hii imecausiwa na nini, then you avoid hizo vitu ambayo imecause hiyo disease, then you give power to the body iweze kuondoa hiyo toxins ambayo ulikuwa umeweka kwa mwili. But dawa za hospitali unaenda unachukua action ama mara moja mara moja, si baada ya dakika chache umetulia. Hiyo mara moja imeenda kutibu kitu yenye ilikuwa ina cause mwili kichwa inakuuma.
Hakuna.
Sasa umepapasa tu hii, ni kama kidonda umefunika. Badala daktari atoe usaha kwanza, aoshe, alafu afunge. Anaenda kufunga tu na usaha ndani. Je, hiyo kidonda itapona? Ita spread. So that is what the dawa inafanya kwa mwili ya mwanadamu. But the medical missionary, unapomwambia mtu naumwa na kichwa, medical missionary atasema it is either hujakunywa maji ama there is another thing ambayo inafanya kichwa inakuuma. Ina ascertain the cause. Kwanza atakupea maji, kitu ya kwanza atakupea maji. Alafu anakupea madakika 5 ama 10. Kidogo kidogo unasema kichwa imepona. Anakuambia sasa ilikuwa ni maji huku ulikuwa umekunywa. Si hapo ame ascertain the cause. Kama itapersist, ndio sasa ataenda next step. Kujua ninaweza kuwa ni nini hii kichwa inauma. Anaanza kudetoxify, anaanza kuosha tumbo, colon cleansing. Anaanza kufanya kitu inaitwa colon cleansing. Baada ya hapo ana cleanse mwili juu. Inaitwa nini? Hydrotherapy. Hiyo ameosha ndani tumbo, umekunywa maji, akaosha colon na akakuosha mwili juu. Kama ile bado kichwa iko, ataenda step ingine ya kuintroduce nini na remedy. Sasa ataanza kutafuta kudetoxify nini damu, akitumia nini? Atatafuta mafake ambaye ni comfrey, inaitwa comfrey.
Inaitwa?
Comfrey. Mafake, unajua mafake
Mimi nasikianga lakini yaani najua ninazisikianga.
ni jina ya Kikuyu ama stinging nettle.
Ah, yes, stinging nettle. The five.
Tafai, inaitwa tafai kwa Kikuyu.
Hiyo stinging nettle inafanya nini nettle hiyo?
Ina cleanse blood, blood cleansing.
Hiyo ni blood cleanser.
How do you take it? I have it in the house, nimeshindwa.
You blend, you blend.
Niko na niko na powder.
Hiyo stinging nettle ni jemele.
Powder yake.
Jemele.
Jemele, Ni ile inachomanga watu, inalamba watu.
Nachomanga.
Tuendelee
Unafanya aje?
Ni nini?
You blend or you chemsha.
Hiyo yenye unakulanga sana.
Ni mbili.
Haita kugwara kwa koo.
Haiwezi.
You blend. We want natural remedies ni ama unakausha
Inakaushangwa tu inakuwa inakuwa powder,
Hiyo ndio inaongeza
inakuwa boda,
inatengeneza powder
na
unakoroga.
Inakuchoma unasikia vibaya.
inaosha
Inakuwasha hivi.
Eh?
kabisa.
But unapata supermarket.
Yenyewe
Hata supermarket.
Kuna hii
matawi yake ni
Iko sana.
nini, black jack.
soft, ni nini?
mama
Ni raha.
Oh, black.
Black jack
Ni kama na nini
Hii unafanyaje black jack nayo?
inaosha damu.
Unachemsha tu.
Yenye watu wanakulanga sometimes.
Kuna pawpaw leaves.
Unajua blackjack is vegetable.
Ni yenye unajua.
Eh?
It is vegetable.
Si ni mboga.
Black jack.
Eh.
Kuna hii ya kufunga kwa hiyo nini,
Nilikuwa naambiwa jana lakini sikuamini.
Blackjack is nimekula sana hiyo.
green mafake.
Nikipata kwanza na mix na
Hiyo ukiteguka.
Kuna all types of
nini na
Eh,
Black
managu.
eh,
the correct
Unaona hiyo mafakio ukiteguka tu.
Chepkomet, naita kipkomet.
Wewe comfrey kwanza hujasema inatibu nini?
Eh?
Inakuka
Ukiteguka, mtu yeyote ambaye
inakuka.
Apart from comfrey, apart from kutumia kwa kuosha damu,
ameteguka unafungia tu hapo.
eh.
inasaidia mtu mwenye ameteguka mguu.
Gani hiyo?
Unamfungia tu comfrey, mafake.
Oh, mafake.
Unafunga tu hivi na unafunga na mtoto tu anakaa hapo. Within an hour huyo mtoto ashapona.
Hiyo ni
Mafake hii ni nini?
Mafake ni ile ya kuweka kwa mdomo.
Oh, hiyo yenye iko na leaves.
Ya kufunga
Eh, comfrey inaitwa comfrey.
Oh, kumbe it is good. Na vile nilichimbua.
Blood cleansing also, all types of green vegetables.
Na hiyo nayo iko
Kinanga terere, kinanga mito, hiyo yote inaosha damu. Unaona?
Hata sukuma.
Hata sukuma
Blackjack inaosha damu.
na inaongeza damu.
na inaongeza eh?
Blackjack inaosha.
Eh, inaosha damu.
Aya,
Nini ingine nimesahau mwalimu?
how do you use the pawpaw?
Pawpaw leaves, you crush them also or you blend
How do you cook black
The leaves.
the leaves.
Unacook aje black
Una blend alafu
Ama kuboil
Ni kama mboga
Unakunywa
inasaidia kwa
unaongeza
Na
kuosha damu.
the
ya kuchemsha
popo inatibu malaria.
Unakaanga tu.
Eh, pawpaw leaves also malaria, inashughulikia malaria.
Unaimix unaimix na
ya kuchemsha
Eh?
chemsha.
Eh, unachemsha. Lakini si recommended kuchemsha sana, utachemsha mpaka hiyo nini ishe.
Unagonga gonga tu
the good thing ni kublend.
Unagonga gonga na unaweka maji moto.
kama una blender na unaweka maji moto, unafunika for 15 minutes.
Blender is the best.
Umesema hiyo mabakele
Blending is the best. Bora umeosha vizuri.
Kere hii ile kitu inakaa ya kuweka mokimo ya green ya Wakikuyu hiyo.
yeye inamea kubwa kubwa, matawi kubwa
Hiyo matawi mpana hiyo.
Inamea alafu inakuwa matawi mingi.
kubwa kwa nyumbani,
Alafu haiishi kwa shamba.
Ni mingi sana kwa maboma.
Ndio hiyo.
kwa nyumbani wanakulanga ilikuwa mboga, si ndio?
Eh, wanakula ikuwe mboga pia.
Unakula ni tamu sana,
Sana.
Wanachanganya na ya seveve.
Inakaa sebebe ukipika.
unajua ni tamu sana.
Hiyo ni kitu gani hiyo?
Basi hiyo.
Tafai. Ni ile ya mokimo.
Ulikuja huko
Comfrey inaitwa comfrey.
mailo mpaka kwangu ilikuwa imemea mingi.
Iko mingi all over. So hiyo ni blood cleansing. Colon cleansing, we use senna. We use coffee. We use water.
Na imani ya nani?
We use what again?
You have the wheatgrass.
Hiyo sena ni taa.
Eh?
You have wheatgrass.
Sema ni nini?
Senna ni
Ni dawa powder.
Senna ni mimea ingine. Mnaweza Google kwa simu mtaona vile. Ni mnajua hata. Si ati coffee, coffee tu coffee.
Na kofi, hiyo ni kofi ama
Agimenda.
Unaona nini? Ukienda hapa inaitwa nini? Rehema. There's an Adventist man anakuanga na duka ya herbs.
Mhm.
Yaani hamjajua hiyo? Na amekuwa huko almost 20 years.
Uko Rema.
Yuko Rehema hapo.
Eh.
So unapanda tu second floor. Unaona tu on your right as you climb unaona hapo herbs, herbal whatever. Ingia hapo hapo na hii vitu yote.
Hata hapa.
Hata chako nako naye, hata hii nini.
Unajua hapa hivi tukienda tu.
hiyo imefunguliwa juzi.
Hii imefunguliwa siku na duka ya hapa sasa.
Kuna duka ya herbs iko wapi?
Eh, fuata hii hapo mwisho.
Umeona leo ni kama imefunguliwa juzi,
Mwisho wapi? Chini huko.
Ah, kama unaenda tukienda toilet.
kabla hujafika mahali wanachona,
Oh, unasema hapa?
Hapa kwa hii building.
eh,
Oh.
Hapo kwani ni ndani ni chemist.
Eh, kunayo wako nayo unaona wanauza hizi herbs.
ni kama wamefungua.
Colon cleansing.
Ilikuwanga nilidhani chemical.
Wacha tuendelee.
Ni dawa ya hapa.
Oh.
Sasa hiyo kofi unatumia aje?
Coffee tunatumia cleanse
Aje?
Aje.
colon.
Aje?
Kofi kabisa.
Coffee.
Coffee leaves ama
Ah, coffee tu, coffee.
Kofi tu kabisa ya duka.
Unanunua kwa duka tu, unaenda unachemsha. Hiyo turungi hiyo ndio tutatumia ku cleanse the colon.
Utakunywaje si utalewa?
Ama sena, tunachemsha sena, tuna nini tunatumia ku cleanse the colon. Do you know who knows how to cleanse the colon? What happens when we cleanse the colon?
Mimi najua tu ile mbegu ya Masai. Hakuna kitu kingine najua.
Si uende shamba.
Colon cleansing, tunashughulikia colon peke yake. Hatuguzi huku juu. Huku juu tukiguza utajisumbua the whole day.
So what do you do?
But colon cleansing ni kitu tunafanya tu upande ya chini peke yake.
ni
So how do you take that one?
Kuna process.
Unasema sema.
tuseme hiyo process.
Process we have a machine.
Eh,
Oh.
We have a machine ambayo tunatumia.
na ulete nini?
Nakaa hivi.
Ni kama ile wanaongezeanga watu maji ya hospitali.
Drip.
Eh, kitu kama hiyo.
Umeongezewa maji.
Hasa hiyo nini wanaweka dawa.
So tunaweka hapa hivi inakuanga 2 liters.
Ya kofi.
Tunamwaga hapa. After kuchemsha na ikuwe baridi, yani ikuwe lukewarm. Then the patient tunampeleka hapo karibu na choo. Then we insert. Kuna vile hii kitu inakaa hivi. Na iko na shimo hapa. We insert on your
Behind.
behind.
On the anus.
Kama umeinama. Unaweza kuwa umelala kwa kitanda, if you have a bed ya kufanya maneno, ama kama hakuna, you just kneel down, then we insert. Then hii maji yote inaishia kwa tumbo yako. Utasikia umejaa, then we massage the stomach. Tuna recommend mkaekae, si ati unakimbia haraka kwa, then unasikia haja ya kwenda kutoa huyo uchafu. Then unaenda kutoa na utatoa uchafu yote. We can repeat tukiona kama hujakuwa safi, we can repeat mara mbili mpaka vile tutaona uchafu yako ni clean, uchafu yote imetoka. Then we can repeat in a week, tunaweza fanya mara mbili mpaka vile colon yako itakuwa safi. Then tunaanza sasa with hii ndio kitu ya kwanza tunaanzia. Ukikuja kama mgonjwa, we cleanse your colon. Kwa maana magonjwa zote, if it is cancer, if it is diabetes, inaanzia hapa.
Inaanzia.
Ni hapa ndio umeweka magonjwa. So we toa kwanza magonjwa zenye ziko hapa, then we start now at administering the kama tunataka ku cleanse blood, kama tunataka kupea natural remedies, herbs. After ku cleanse wapi? Tumbo. Then we come and cleanse the body ya juu. Tunafanya kitu inaitwa hydrotherapy. Hiyo tunatumia maji juu ya mwili. Tunakufanyia kitu inaitwa foot bath. Tunaingiza miguu kwa maji warm, moto kiasi, then tunakufunika na blanketi, una sweat. That is cleansing of the outside. Then after that we cleanse the blood. Na hapo sasa mgonjwa, kuna vile utasikia umekuwa sawa hata kama ulikuwa mgonjwa. By the way, ukifanyiwa tu hydrotherapy na ulikuwa unakuja ukiwa na joto, uko na fever, unakohoa, sijui unafanya nini, hydrotherapy after kutoka after 45 minutes you are good to go. Unasikia umepona, hakuna ile fever, hakuna anything. Then kama ni mgonjwa kabisa tumemlaza, tunamuingiza kwa Kwa inaitwa nini? Sauna. Then we massage. After colon cleansing, we come to hydrotherapy, we go to sauna, then we massage. Then na tunakupea herbs yenye unaenda kutumia nyumbani. Hapo umepona. Lakini kama ni ugonjwa kubwa, of course utarudia rudia hizi processes mpaka vile mgonjwa atapona.
Hizo services ziko hapa wapi hapa Eldoret?
We have, even I can do to you now. We have them.
She's the doctor. Oh.
We have them.
Unaweza kuja tena nyumbani.
Ukihitaji hivi vitu zote, we have a doctor here anashughulikia wanaume. He is the one. And we have the machines.
Oh.
We have the herbs, everything is here.
Kumbe daktari hapa hapa.
Yuko hapa. You ndio sasa international doctor.
Na utupatie simu yako sasa.
Ukiwa na mgonjwa mwite. Bora tu kuja ununue hizi vitu. Na kitunguu, onions, ukuwe na saumu, ukuwe na ginger, ukuwe na nini ingine? Fruits, vegetables za mgonjwa.
Hata kaye.
Unamwita tu anakuja kukutibia mgonjwa nyumbani.
Ah.
Na hiyo machine anakuja tu nayo. Very simple. Sisi hatunanga gharama. Unamtumia transport hata hapa Nandi, anakuja tu anatibu mgonjwa. Ukihitaji kama ni wamama, we are there. Hata huyu amekuwa medical missionary na hajawahi train, lakini anatibu. Unaona? Na unaweza tutolea testimony, mmetibu watu wangapi huko mpaka wamepona nyumbani?
Nafikiri so far sasa ni watu watatu. Kuna ule mama alikuwa na shida ya hiyo nini, na tulishuku tu, yani vile alikuwa anasema ni kama ilikuwa ni kansa. Sababu alitolewa meno na akaambiwa anatakana aende radiotherapy. Sasa mnaona hiyo ni hiyo tu. Tukakuja tukampatia tu remedies kidogo, ingawaje hakuja kumaliza, lakini hizo remedies ambazo tumempatia ilienda ikamsaidia mpaka akajisahau. Anaambia watu nimepona, endeni huko. Anashughulika hapo, anainama, hata asubuhi angeweza kuongea, alikuwa anaweka mask kwa mdomo kwa sababu baridi ingeingia kwa hiyo mahali alitoa meno ingekuwa shida. Saa hii wacha niwaambie, alipona mpaka amesahau, anashughulika na mambo yake. Tunashukuru.
Amen.
Kuna ule mama alijeruka tukikimbia jioni kabisa, alikuwa atembei, lakini daktari alienda akamshughulikia. Tukitoka ameshatembea. Asubuhi alitembea mguu mpaka Kiplombe. Hiyo ni testimony.
Ni testimony kabisa.
Haya, kuna huyu msichana tukitoka hapa Saba, alikuja nyumbani Sunday. Huyu mtoto alikuwa mgonjwa kabisa serious. Tukaja tukalala hiyo Sunday, tukamweka hiyo mapoli kwa nini, alikuwa na shida ya goita. Akalala. Asubuhi vile aliamka akaenda akaoga. Kurudi akaniambia, Mahate, na mbona sisikii tena hii kitu inakula. Ona hata naweza meza chakula, hata naweza ongea. Juu hata sauti ilikuwa. Haya. Si tukaendelea na matibabu, tukamwambia tunashukuru Mungu kwa sababu kama imefikia hiyo nini peke yake na imeenda, hiyo ni Mungu. Akalala hiyo siku. Lakini mtoto alikuwa na shida kwa sababu usiku siku tatu kabisa sikulala, hata sijai ambia daktari. Huyu mtoto alikuwa serious kwa sababu alikuwa ana sweat na anaamuka niambie nipeleke nje, ninakufa kabisa, roho inapiga na ana sweat mpaka nikashtuka. By the way, nikasema ai Mungu, hili sasa ni jaribio ambalo, lakini uzuri kusema kwa maandiko haupewi jaribio ambao hutafanya nini, hautaweza.
Umeshika.
Ninaamka, nikiamka hivi ninaomba, nikiamka tu uso ngapi hasa. Sasa siku mbili, siku tatu kabisa akifanya hivyo. Siku ya nne nikamfanyia hiyo colon cleansing. Haya, jioni tukalala sasa. Hakutingika kabisa, akalala vizuri, na tunaendelea kumpatia hizo dawa. Hata ile goita, mahali goita ilikuwa haiwashi kwa sababu amekuja ilikuwa inawasha sana. Hakika tangu juzi jana na kuamkia leo Akiamka hata ako na furaha, kwa sababu akikuja kwanza sauti ilikuwa hakuna, lakini sasa anaweza ongea, anaweza tembea, hata juzi akiendea dada yake anakimbia, kitu yenye hakuwahi fanya. Sasa hiyo ni ushuhuda.
Ushuhuda.
Hiyo ni ushuhuda kweli. Sasa kitu yenye bado ni changamoto sana, anasikia njaa sana saa yote, lakini sasa nikamwambia hiyo itaisha, itaisha. Colon cleansing vile dada yangu amesema, hiyo ndio testimony ambayo niliona. Kumbe magonjwa yote imejificha kwa colon. Yote yenye huyu msichana alikuwa anasikia ikipanda mpaka inataka kumzima, niligundua kumbe colon yake ilikuwa mbaya, ni uchafu ilikuwa imejaa kabisa. Lakini wakati nilifanyia tu colon cleansing, hiyo siku mpaka leo amelala vizuri, hana shida yoyote
Unajua hata unapofanyiwa colon cleansing, uchafu ya last year itatoka,
ya miaka.
Ya miaka na miaka.
Sasa kama sisi
Kuna wengine walikuwa wanatokwa mpaka madudu ambaye zinatoka kwa colon. Unajua colon si imekaa hivi. So tunapokula chakula ambaye si whole, mamandazi, sijui nini, hii unga ya karatasi, sijui nini, mchele hii ya white, inaendanga ina settle. Ina settle huku kando kando. Ina settle kando, ina settle saidi. Nafasi ya kupitisha uchafu ni unakuwa kidogo.
Kidogo.
That's why wanasemanga uchafu lazima itoke ikiwa whole. Ukiona uchafu yako haitoki ikiwa whole, inatokana vitu vingine kama pencil, wanaitanga pencil. Nyembamba, ujue colon yako iko na shida. Ukienda choo lazima itoke yote, ikuwe mzito, isikuwe pencil like.
Na ile na wale wanatoa kama ya kondoo.
Hiyo ni shida.
Hiyo pia ndio shida.
Sasa hiyo ndio constipation, hiyo ndio mbaya zaidi. Hiyo ndio mbaya zaidi. Lazima itoke, ina settle kwa kando kando, na hiyo ndio inaletanga colon cancer. Kwa maana ni uchafu ambayo imekuwa acidic, ambayo iko na shida zote na inachoma. Sasa inachoma the membrane of the colon. Kichoma polepole kidogo kidogo inakuwa mavidonda. Na kidogo kidogo unatangazwa kwamba we uko na colon cancer. So lazima wakati tuna release the system, wakati tunafanya colon cleansing. System imechoka, hata unasikianga kuchoka tu.